Pongezi ni nyingi sana kwa Harmonize baada ya video ambayo inamuonyesha akipokelewa kwa furaha na mashabiki kule Goma Congo, na ni moja ya video ambayo watu wengi imewaacha midomo wazi kwa sababu mapokezi ambayo ameweza kuyapata Harmonize Goma Congo ni mapokezi ya kipekee, lakini pia mashabiki wa Goma Congo wamemuonyesha Harmonize mapenzi ya kutosha, lakini pia imenipa picha kwamba show ya Harmonize kesho itakuwaje, kwa sababu kama mapokezi tu yamekuwa hivi, je, show yenyewe itakuwaje? Kwa maana kwamba show yake itakuwa ni mzuri, lakini pia mashabiki wameonyesha love ya kutosha kabla ya show, na hii inadhihirisha kwamba show pia wataonyesha love ya kutosha pia siku ya show. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakimpongeza baada tu ya kupostiwa hii video ikimuonyesha Harmonize ameweza kuwasili kule Goma Congo, ambako kesho ndio rasmi kabisa show itaweza kufanyika, na wameweza kumpongeza kwa sababu imedhihirisha ukubwa wake, lakini pia nimeona ujumbe wa MWIJAKU pia ambao ameweza kumwandikia Harmonize baada tu ya kuiposti hii video ambayo inamuonyesha ameweza kupokelewa Goma Congo, na kama nilivyokuambia kwamba mashabiki wameonyesha upendo wa dhati sana. Hiki ni kitu ambacho Harmonize ameweza kuweka historia mpya kabisa kule Kongo. Na kwa upande wa MWIJAKU, yeye aliweza kuiposti hiyo video kama nilivyokuambia, na akaweza kuandika ujumbe ambao unasema hivi: msije mkajifanya mmelala, amkeni muone mapokezi ya mtoto wa Kimakonde. Hii ndiyo maana halisi ya msanii mkubwa Afrika, Konde Gang for life. Alafu akacheka pale chini akasema wamekaa kimya pumbavu. Akasema muamsheni Mwambino, mwambieni DC kasema wewe konyo. Huu ni ujumbe ambao MWIJAKU aliweza kuandika baada tu ya hii video ya Harmonize ikimuonyesha ameweza kupokelewa kwa furaha, kwa bashasha kabisa kule Kongo. Kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya Harmonize, lakini pia mashabiki wamezidi kumpongeza kwa kile ambacho wameweza kumfanyia wana Kongo. Lakini pia kwa upande wako unaweza kuniachia comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho mashabiki wameweza kumfanyia Harmonize. Unajua mashabiki ni watu ambao wanamfanya msanii aweze kwenda mbali, lakini pia mashabiki ndio watu ambao bila wao hakuna msanii. So kwa upande wa Harmonize, mashabiki zake wameweza kumwakilisha vizuri, hawajamwangusha pia. Lakini pia hili ni deni kwa upande wa Harmonize kwa sababu wanasubiri show kesho. So show ya kesho ya Harmonize nadhani ni show ambayo itakuwa ni kali sana, kwa sababu mapokezi yamedhihirisha kwamba mashabiki wanahitaji burudani ya kutosha. Kwa upande wa Harmonize ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha mashabiki zake wanaenjoy na kuwapa kitu ambacho mioyo yao itaweza kuridhika na kukata kiu yote ambayo walikuwa nayo. Lakini pia kwa upande wa Harmonize ni muda mrefu sana hajafanya show Kongo, so ni kitu ambacho mashabiki pia walimisi kwa hiki ambacho anaenda kukifanya Harmonize. So niachie comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kina trend.
What up, people? So we just landed in Goma, Congo for the first time. Let's see how it's gonna be. Follow me, follow me, follow me.
How's your love of my life? Just to let you know, I miss you so much, and I know you're far from me, but I have nothing to do because I know that you're getting ready for our big day. I'm so proud of you, and I'm here to make you proud as I promised the other day. Just to let you know that I'm in Congo already, Goma. I've landed, and people, they've been showing me love. Thank you so much for motivating me to wake me up every morning. Thank you so much for pushing me to get in studio, record music, making music for people. The music that we're making, it means a lot to people. Imagine, see how people will love your name. See how we make people happy. I'm here to make you proud as I promised, baby. And this is just beginning of counting our blessings. I love you so much. I can't wait to see you again. See how your people loves me here. I love you too, Congo.